Fundisha Yesu hajafika kwa Pilato bado. Hawa ni viongozi wa dini, yaani askari. Hapa tumesoma wakamkusanyikia maaskari kama tu walinzi. Hapa viongozi wa dini wana kikao cha baraza la wazee, wanajadili tukienda kwa Pilato tutamwambia amefanya nini. Yaani hivi vipigo vinavyoendelea hapa, Yesu hajahukumiwa bado. Sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Hajahukumiwa bado. Yaani hivi viboko viboko, hizi kejeli kejeli, haya mate mate, Yesu bado hajahukumiwa bado. Huku wako wazee wamekaa kikao huku nyuma, wanajadiliana, wanasema hivi, sasa jamani, tutengeneze mpango. Tukienda kwa Pilato tunasemaje? Huyu jamaa lazima aonekane ana shida. Mpaka sasa hivi jamaa ana shida. Tufanye kitu kimoja. Tumuulize, wewe ni Yesu? Juzi nilikuwa nasoma kitabu cha Mathayo, nikasoma nikamaliza, nikaanza Marko. Yaani nilipokuwa nasoma hivi jamaa wanavyomjadili Yesu wamemkalisha kikao, yaani nikaanza tu kulia. Sawa? Kwa sababu jamaa wanamuuliza Yesu hivi, haya tuambie wewe ni mwana wa Mungu. Sawa? Tuambie wewe ni mwana wa Mungu. Yesu amenyamaza. Jamaa akatoka akamwasha kibao. Ina maana wewe unamdharau hadi kuhani mkuu, sio? Unauliza swali umenyamaza. Akawasha kibao kimoja. Alipowasha kibao, Yesu akasema kuanzia sasa mtamwona mwana wa Adamu akiwa ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Unamaanisha wewe ni mwana wa Adamu? Sio akasema ndio mimi mwenyewe. Sasa amekufuru tayari. Yaani mimi kujitambulisha kama baba yangu ni Obedi imekuwa kufuru tayari. Watu ambao wanakuwa wanakuwinda, yaani kitendo cha kusema nimeokoka tayari hiyo ni shida. Si wanakuwinda? Yaani unakaa unajiuliza kosa la Yesu lilikuwa wapi? Yaani Yesu kusema mimi ni mwana wa Mungu, kosa lilikuwa wapi? Kwani wangemwacha kusema kwamba sasa amesema ni mwana wa Mungu, yeye achana naye, si mwana wa Mungu. Sisi tunajua sio mwana wa Mungu. Sisi tunajua ni mtoto wa Yusufu, huyu ataendelea kuwa mtoto wa Yusufu. Lakini kitendo watu wanakuinda chochote, yaani ukinyamaza ni tatizo, ukisema ni tatizo. Aliponyamaza akatoka mtu akamwasha kibao. Huyu ni Mungu wa mbingu na nchi, analambwa kibao na nani?
Mwanadamu.
Na mwanadamu ambaye tena huyu mwanadamu ni mchungaji kanisani. Si walikuwa Mafarisayo wale na Masadukayo? Ndio wanamramba Yesu nini? Vibao. Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko gharama.